Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kupata uteuzi wa kwenda kwenye nchi zile mlizopewa mkiwakilisha Tanzania. Ni heshima kubwa, ni imani kubwa kwa hiyo Mheshimiwa Rais mwenyewe, Makamu wa Rais wa Tanzania kwa ujumla. Tuna matumaini makubwa nanyi kwamba kazi zote mtakazozifanya kwenye nchi zenu ni kwa manufaa na maslahi ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuvutie wawekezaji kutoka kwenye nchi zenu waje hapa kuwekeza, wajenge viwanda ili malengo haya ya kukuza malighafi, sekta za malighafi ili yaweze kufanikiwa. Lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya ajira kwenye nchi. Kupitia eneo hili la uchumi tunaweza pia, mkihamasisha uwekezaji, tukapata wawekezaji wakajenga viwanda hapa, automatically tunakuza eneo hili la ajira, tunalipanua eneo hili, tunapunguza changamoto hii. Hatuwezi kuimaliza sababu si Tanzania tu, ni nchi zote, hata kule mnakokwenda. Lakini sisi tunahitaji tutumie diplomasia ya kiuchumi kupunguza changamoto hii kwenye eneo la ajira, na sisi tulifanyie kazi. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wakati wote amesisitiza siasa ya uchumi wa nchi, diplomasia ya uchumi. Na Mheshimiwa Rais wakati wote amewasisitiza watendaji sisi kwamba tunahitaji tufanye jitihada za kuinua uchumi wa ndani ya nchi ili uchumi wetu uweze kuwafanya Watanzania wapate huduma zote za kijamii. Lakini peke yetu hatuwezi, lazima tuunganishe pia nguvu na mataifa ya nje. Kwa hiyo diplomasia yetu ya uchumi tunahitaji pia tuipeleke kwenye nchi ile na tuone fursa zilizopo kwenye nchi zile zote za kiuchumi, na sisi tunazitumia kwa lengo la kuimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo swala la diplomasia ya kiuchumi ni eneo pana. Naamini wote mnauelewa mpana, mnajua malengo ya nchi yetu. Nendeni mkasimamie kwenye diplomasia ya uchumi kwa kategori zote ambazo nimezieleza. Tunatangaza Kiswahili chetu ambacho leo kinazungumzwa duniani kote. Nchi nyingi duniani zaidi ya 140 zinazungumza Kiswahili na zaidi ya nchi 70 zinatangaza, zina program kwenye television zao, lakini pia hata kwenye radio zao, na vyuo vikuu pia Kiswahili kinafundishwa. Kwa nendeni mtumie nafasi hiyo, panua, anzisha hata darasa pale ubalozini la Kiswahili na tangaza wanataka kujifunza Kiswahili, baada ya darasa lipo. Wale wa Tanzania walioko kule wanaweza kuwa mmoja kati yao wakawa wanaendelea kufundisha Kiswahili. Ingawa Kiswahili ni kigumu kukifundisha, ni rahisi kukisema, lakini kukifundisha ni kigumu. Lakini kama hivyo ndivyo tunatangaza fursa za ajira za Watanzania kufundisha Kiswahili kwenye nchi za nje. Sasa kila mmoja akajitahidi kulifanya soko hili kuwa letu, kulifanya soko hili litambulike duniani kote, ikianza kwenye nchi yako, kwamba Tanzania ndio mwalimu wa Kiswahili na tuna uwezo wa kusambaza Kiswahili. Kwa mkakati wa kusambaza Kiswahili twende tukaushikilie vizuri. Tuna Watanzania kule diaspora, wengine wamejiajiri, wanafanya biashara mbalimbali, wengine wamewekeza, ziko nchi Watanzania wamewekeza, jambo zuri tu. Kwa nendeni mkawatambue hao, alafu imarisheni ule umoja wao, ile diaspora, ili iwe rahisi unapowahitaji unatumia forum za uongozi wao na kukutana nao, mkutane nao. Kwa hiyo watambueni diaspora, imarisheni umoja wao, kutaneni mara kwa mara, endeleeni kuambia nini kinafanyika Tanzania, wasije wakapata maneno ya upotoshaji. Tumefikia hatua mzuri sana Tanzania. Siku moja nikiwa Canada nilipokuwa nawaambia Watanzania mambo yanayofanyika Tanzania, kwanza hawakuamini. Hawakuamini. Nilikuwa Cuba pia nikawaita Watanzania, niliwaambia wengine wana miaka 5 6 huko hawajashuhudia mabadiliko haya. Tulipowaambia tuna hiki hiki hiki, hawakuamini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.